Naam, mara nyingi watu walio na virusi vinavyosababisha ukimwi hujifungia na kushindwa kuzungumzia hali yao kutokana na unyanyapaa uliopo hadi sasa katika jamii. Hata hivyo, katika mtaa wa Kibera hapa jijini Nairobi, hali ni tofauti. Kuna kikundi cha wenyeji waliofungua mioyo yao kwa kijana mwelekezi wa mazoezi ya viungo maarufu gym ili wasaidiwe kuimarisha afya yao. Lofty tena basi na taarifa hiyo.
Shughuli ya mazoezi ya viungo wanaoifanya kila asubuhi wakiongozwa na mkufunzi wao Yakub Jaffa. Ni kikundi cha baadhi ya wakazi wa eneo la Darajani katika kitongoji duni cha Kibera walioigundua siri ya kujikubali na kuishi vyema na virusi vya ukimwi.
Mazoezi ni wewe mwenyewe, si ndio?
Kitu hapa kwanza tunapendana. Hata ile hali alinitoa nikiwa alinipenda.
Huenda ukajiuliza ni vipi walivyokutana na barobaro huyu na hata kumfungulia mioyo yao,
Ni kijana mzuri, ni kijana mwenye hana ubaguzi.
na ni kwa nini akabuni mradi huu.
Hawa mama nilianza nao kama miaka 2 za nyuma. Ya, kuna wengine miaka 3 za nyuma, manake sana nilikuwa nikipita pita mtaani naona wengine, yani watu kama wamewatenga, ushaona eh?
Caroline Wairimu Njoroge ni mmoja wa waathiriwa hawa. Baada ya mazoezi ya muda wa saa 2, Caroline alikubali niandamane naye hadi kwake. Hapa yeye huishi na wanawe wawili walioko shuleni kwa sasa.
Naweza sema nilizaa nikiwa hali ya virusi ni hawa wawili, kijana ambaye ako 16 years na huyu kijana pia mdogo ako 10 years, lakini wote wako sawa na hakuna mwenye sijanyonyesha.
Mbali na dawa, ananielezea umuhimu wa mazoezi ya viungo vya mwili.
Sasa nikasema kama nakula vizuri ndio Mungu nimemweka mbele, bado kuna jambo lingine ambalo limebaki na hayo ni mazoezi. Nikaamua sasa wacha nijaribu haya mazoezi. Kwangu mimi sasa nikifika huko naingia huko na katu venye wamekaa. Kama wamekaa vijana, mimi ni kijana. Wakicheka ninacheka.
Kwa Wairimu, maisha magumu ya kwao Murang'a ndiyo yaliyomleta hapa Kibera kutafuta maisha,
Maisha yenyewe ilikuwa ngumu. Juu ni afadhali sasa ukuwe unamistreatiwa na mtu wa nje kuliko mzazi wako.
na ndipo hapo alipokutana na kuambukizwa virusi baada ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja aliyemwoa ambaye kwa sasa ni marehemu. Mbali na mazoezi kuwatia nguvu walio na virusi, pia huondoa fadhaiko, ukipenda stress, huimarisha afya ya moyo, kumpa mtu usingizi wa kutosha, hamu ya chakula, miongoni mwa faida nyinginezo. Matabibu wanasisitiza kuwa ni vyema mtu kuanza mazoezi ya kiasi anachokiweza ili iwe rahisi kwake kuwa mazoea. Bila shaka ni hatua ya kusifika aliyochukua Caroline na wenzake kuungana na kupigana na unyanyapaa dhidi ya wanaougua virusi vya ukimwi, huku Darajani Powerhouse ikijitolea kuwapa nguvu kupitia mazoezi. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.